Taiba. Kuanzia sasa tutaanza kusoma risala kwa jina Kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik. Kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik. Ni jinsi gani utaithibitisha tauhidi katika moyo wako. Na tauhidi ni jambo kubwa sana, ni jambo muhimu sana kama tutakavyokuja kuona huku mbele. Tauhidi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa ni jinsi gani utaikitisha na kuithibitisha tauhidi katika moyo wako. Na risala hii i'dad imeandaliwa na Al-Lajnati Al-Ilmiyati Bidari Al-Qasim au Bidar Al-Qasim. Kwa hivyo hao ndio walioiandaa risala hii, Al-Lajnati Al-Ilmiya Bidar Al-Qasim. طيب، كيف ترسخ التوحيد في قلبك؟ Ni jinsi gani utaithibitisha tauhidi katika moyo wako na kule kuikitisha na tauhidi iwe madhubuti na imara katika moyo wako. طيب، أولا التوحيد، nini maana tauhid? Taarifuhu lughatan, maana tauhidi katika lugha masdaru wahada, ni chimbuko la neno wahada katika lugha. Ni kusema wahada ni kule kukijalia kitu kuwa kimoja na ukakifanya kitu kikawa nini, kikawa kimoja. Wahada mushtaqu min alwahid, yani kutokamana na neno alwahid, kimoja. Fayuqalu, husemwa katika lugha ya Kiarabu wahadahu wa ahadahu au wa ahadahu wa ahadahu, yani ukifanya kitu kuwa kimoja. Wa mutawahidun ay mutafarridun, na unaposema mutawahidun mutafarridun ni yule aliye mmoja aliyepwekeka. Kwa hivyo maana ya tauhid katika lugha ni kukifanya kitu kuwa kimoja na kukijalia kuwa kimoja. Tauhid ni kufanya kitu kuwa kimoja. Na mutawahid na mutafarrid ni yule mmoja aliyepwekeka. Na muwahid ni yule mwenye kufanyaje, mwenye kukifanya kitu kimoja, aitwa muwahid. Muwahid kama vile muumini aitwa nani? Aitwa muwahid, ni mwenye kumpwekesha Mola mmoja peke yake na kumwabudu Mola mmoja peke yake. Taarifuhu shar'an, taarifu ya tauhidi katika sheria, ifradullahi, tauhid katika sheria ifradullahi ni kumpwekesha Allah na kuitakidi umoja wa Allah, kumpwekesha Allah na kuitakidi umoja wake, birububiyatihi, kumpwekesha Allah katika ulezi wake. Birububiyatihi, birububiyatihi ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Katika ulezi wake. Allah ndo mwenye kuumba, ndo mwenye kuruzuku, ndo mwenye kuhuisha, ndo mwenye kufisha. Haya mambo ukayaamini kuwa ni ya Allah peke yake, hakuna mwenye kushirikiana yeye. Hii inaitwa nini? Ar-rububiyya. Idhan tauhid katika sheria ifradullahi birububiyatihi, kadhalika wa uluhiyatihi duna siwahu, na pia vile vile kumpwekesha Allah katika nini? Katika ibada zake. Wa uluhiyatihi, yani katika ibada, duna siwahu, pasipo na mwingine. Ina maana Allah ni mmoja katika nini? Katika kuumba, kulea, kuruzuku, kuhuisha na kufisha. Kadhalika pia vile vile ukaitakidi na ukampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Katika ibada zake. Ukaamini kuwa Allah ni mmoja katika nini? Katika ibada zake, wala hana mshirika. Ukamfanyia ibada yeye peke yake. Kadhalika pia tauhid wa anna lahu al-asmaa al-husna was-sifati al-ula. Na pia tauhid ni kule mja kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na nini? Ana majina mazuri na sifa nzuri za hali ya juu. Tauhidi pia ni kule kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri na sifa nzuri, sifa za hali ya juu. Ina maana kwa maelezo haya tushakusanya vigawanyo vyote vitatu vya tauhidi. Maana tauhidi imegawanyika mara tatu kama tutakavyokuja kuona huko mbele. Tauhid ar-rububiyya, al-uluhiyya wal asma'i was sifat. Kwa hivyo hii ndio maana ya tauhid, umpokeshe Allah katika rububia, katika uluhiyya, kadhalika katika majina na sifa zake. Allah ana majina mazuri na sifa nzuri, hakuna anayeshirikiana na yeye. Kadhalika pia vile vile tauhid wal i'tiqad bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa annahu khatamu al-anbiya. Na pia yaingia ndani ya tauhidi kule kuitakidi ujumbe na risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana tauhidi yako yeye haiwezi kutimia mpaka umfuate nani? Umfuate Mtume. Ina maana kule mja kumpokesha Allah na kumwabudu Allah peke yake kutoshelezi mpaka umfuate nani? Umfuate Mtume.
Ndio maana mtu kuingia katika Uislamu lazima atamke shahada ngapi? Shahada mbili. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Hivi ndio utaingia katika Uislamu. Hii ina maana katika tauhidi pia ingia kule kufanyaje, kule kumuiga mtume. Sababu gani? Ikhlas peke yake katika ibada haitoshi, mpaka kuwe na nini? Kuwe na mutaba. Kwa hivyo uitakidi utume wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa yeye ndio mtume wa mwisho. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatam an-nabiyyin. Ipo inaingia katika tauhid. Kadhalika wattiba'uhu fima jaa bihi anillah, na kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuja nayo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima umfate mtume, tuti'uhu tahtadu, mkimfata mtume na mkimuiga mtume mtaongoka, na mkimtii mtume mtaongoka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hivyo hii ndio tauhidi. Hii ndio nini? Hii ndio tauhid. Wattiba'uhu fima jaa bihi anillah, na kuyafata ama kumfata mtume za sallam katika yale aliyokuja nayo kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana ufanye kama alivyokufundisha mtume. Hii ndio tauhid. Usifanye vile unavyojua wewe, ama usifanye kinyume na maelekezo na mafundisho ya nani? Ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Taib, mal muradu bitauhid? Ni upi muradi wa tauhid? Hii tauhidi nini? Tuendelea kuielezea zaidi tauhid. Mal muradu bitauhid? Asa mara nyingi inapotajwa tauhidi hukusudiwa nini? Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikhul Islam asema tauhid, inapotajwa tauhid makusudio huwa mara nyingi ni at-tauhid alladhi jaat bihi ar-rusulu, ni ile tauhid iliyokuja nayo mitume. Tauhid iliyokuja nayo mitume. At-tauhid alladhi jaat bihi ar-rusulu, tauhid ambayo kwamba wamekuja nayo mitume, inama yatadammanu, hukusanya ndani yake ithbata al-uluhiyyati lillahi wahdahu, kule kuthibitisha kuwa ibada ni stahiki ya Allah peke yake, kuwa ibada ni zake yeye Allah peke yake. Na hii ndio dawa waliokuja nayo nani? Mitume. Mitume wote walitumilizwa kulingania katika dawa hii. Jambo lao la kwanza, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kulingania katika ibada. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa hivyo tauhid waliokuja nayo mitume ni kule kuthibitisha kuwa ibada na mwenye kuabudiwa ni Allah peke yake. Bi an yashhadu an la ilaha illa Allah, kwa kule kushuhudia an la ilaha illa Allah. Ndio kazi waliokuja nayo mitume, kuambia watu waseme la ilaha illa Allah. Hata mtume asema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, ya ayuha an-nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mtume asema kuwa nimeamrishwa kuwapiga watu vita mpaka waseme la ilaha illa Allah. Ilikuwa akiwafuata watu mpaka masokoni akiambia, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Kwa hivyo tauhid waliokuja nao mitume ni la ilaha illa Allah. Na la ilaha illa Allah maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wala ya'budu illa iyyahu, na wasimwabudu isipokuwa Allah yeye peke yake. Hii ndio kazi mitume waliokuja nayo, kuja kuambia jamaa zao kuwa msimwabudu isipokuwa Allah peke yake. Ubudu Allah wajtanibu at-taghut ma lakum min ilahin ghayruhu wala yatawakkalu illa alayhi, na wasimtegemee isipokuwa Allah peke yake. Tauhid ni kuwa asitegemewe isipokuwa Allah peke yake na kule kutarajiwa. Wala yuwalu illa lahu, na wala mtu asipende isipokuwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah. Hii ndio tauhidi. Wampenda ndugu yako kwa ajili ya Allah, wampenda muislamu mwenzako kwa ajili ya Allah, wampenda muumini mwenzako kwa ajili ya Allah. Ina maana ukipenda upende kwa ajili ya Allah, usipende kwa ajili ya dunia kama ilivyo leo. Leo utapata mara nyingi wapenda nao wapendana kwa ajili gani? Kwa ajili ya dunia. Na haya mapenzi haya hayatakuja kukufaa. Kumpenda mtu kisawasawa ni kumpenda kwa ajili ya Allah, na unapompenda mwenzako kwa ajili ya Allah imani yako yakamilika. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, waumini wao kwa wao ni vipenzi, wapendana wao kwa wao. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya imani na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuadu illa fihi, na ikitokea kufanya uadui wasifanye uadui isipokuwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah.
Wafanya uadui kwa ajili ya Allah, ina maana ikitokea wamchukia ndugu yako, mchukia kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mambo binafsi. Wamwekea mwenzako chuki kwa ajili ya mambo binafsi, la. Ikitokea kumchukia mtu, mchukie kwa ajili ya Allah. Labda ni mwenzenu mulikuwa naye katika sunna, baadaye ameacha sunna, ameingia katika bidaa. Asa huyu mkamchukia kwa ajili gani? Ameacha sunna, ameacha mafundisho ya Allah na mtume wake, kwa hivyo tumfanyie uadui mpaka arejee nyuma. Kadhalika kuwafanyia uadui nani? Makafiri. Tena makafiri uadui wetu kwa wao ni uadui wa moja kwa moja, hamna nafasi ya kuwapenda. Kinyume na muumini. Muumini anapoteleza na akaingia katika bid'a, akaingia katika madhambi, wamchukia kwa yale madhambi anayoyafanya, lakini pia wampenda kwa kuwa nani? Ni muumini. Lakini kafiri sasa haumpendi, unamchukia moja kwa moja. Na kule kumchukia kafiri haimaanishi umdhulumu. Maana kumdhulumu na kumchukia vitu viwili tofauti. Wewe umeambiwa umchukie, si kumdhulumu, umpokonye mali zake, umkosee heshima yake, la la. Wewe umeambiwa ufanyeje? Mchukie, si kumdhulumu, kama unaofanya nani? Makhawarij. Makhawarij wachanganya baina dhulm na nini? Na albara. Albara kule kujiweka mbali na makafiri ni jambo lingine, na jambo lilifanya Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Ibrahim alitangaza bara na kutangaza ugomvi baina yake yeye na nani? Na babake na jamaa zake. Kwa ajili gani? Wale walikuwa washirikina. Hii sasa ndio tauhidi, twajiweka mbali na washirikina. Na ushirikina si kuabudu masanamu peke yake. Hata leo kuna ushirikina ambao kwamba uendelea. Kuna baadhi ya watu wajinasibisha na Uislamu na ni washirikina ukiwaangalia, kama wale wenye kuabudu makaburi. Kuna watu wajinasibisha na Uislamu, wasema ni Waislamu, wasema la ilaha illa Allah, wakifikwa na shida wakimbilia wapi? Wakimbilia katika kaburi. Hasa kaburi na sanamu kuna tofauti gani? Kaburi lenye kuabudiwa na sanamu. Afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra, kuna tofauti gani sasa? Ina maana ile kaburi ambalo kwamba laabudiwa lishafanywa Mungu tayari. Kadhalika pia hao ni washirikina. Kadhalika tauhid, wala ya'malu illa liajlihi, ni mtu wasifanye matendo isipokuwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah, ikhlas, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika mwisho wa suratu Al-Kahf, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Ikhlas, ukifanya matendo ufanye kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Walaysa almuradu bitawhidi mujarrada tauhid ar-rububiyyati, na makusudio ya tauhidi si tauhidi rububia tu peke yake. Kuna baadhi ya watu wakiambiwa ilize tauhidi, ilize tauhidi rububia, wasimama pale pale, la khaliqa illa Allah, la raziqa illa Allah. Sawa, hata Abu Jahal alisema la khaliqa illa Allah, kwani walikataa kina Abu Jahal? Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, walikubali. Kwa hivyo tauhidi si tauhidi rububia. Tauhidi ni haya tulioelezea, kumpokesha Allah, kumwabudu yeye peke yake, kupenda kwa ajili yake, kuchukia kwa ajili yake, umtegemee yeye peke yake. Si tauhidi rububia, yani tauhidi si tauhidi rububia peke yake. Na hii pia kama yale jamaa zetu, jamaatu tablighi, wale utapata jamaatu tablighi dawa yao wakilingania ni hapo hapo katika tauhidi rububia, la khaliqa la raziqa illa Allah. Sasa hamna tofauti na kina Abu Jahal na kina Abu Lahab. Kina Abu Lahab pia walitambua kuwa hamna mwenye kuumba isipokuwa Allah, si ndio? Ama walikataa? Walikubali. Lakini kwa nini kina Abu Jahal hawakuingia katika Uislamu? Walikubali tauhid ar-rububia, wakaikufuru na kuikataa tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaqulun a inna latariku alihatina li sha'irin majnun aja'ala al-alihata ilahan wahida. Silikuwa akimwambia mtume hivi, mtume alikuwa akimwambia achaneni na masanamu, muabuduni Mola mmoja. Sema sisi tuache miungu yetu yote tumwabudu Mola mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, ni jambo ambalo kwamba lastaajabisha sana. Hasa hata jamaatu tabligh wanapolingania tauhidi, utapata tauhidi yao ni rububia. Wanacheza hapo hapo na kuzunguka hapo hapo, wala hawatoki katika nini? Katika tauhidi rububia, hapo hapo, yani haulahu yudandinun, wanazunguka hapo hapo. Taib, tukimalizia, wa kullu amalin, kila amali, amali yoyote na tendo lolote ambalo kwamba litafanywa, la yartabitu bitauhidi fala wazna lahu, tendo lolote ambalo kwamba halijafungamana na tauhid, wala halijashikamana na tauhid, wala halijaungana na tauhid, Fala wazna lahu, halina thamani yoyote, halina uzani wowote mbele ya Allah. Ina maana ili matendo yako kubaliwe lazima uwe na tauhidi. Ukifanya matendo riaan wa sum'atan, kwa ajili ya kusikika na kuonekaniwa na kusifiwa, tendo lako halikubaliwi. Na hili ni sharti kwa kule kukubaliwa amali. Idhan wa kullu amalin, kila amali la yartabitu bitauhidi, amali haijafungamana na tauhid, fala wazna lahu, haina wazni yoyote. La qimata lahu, haina qima yoyote, haina qima yoyote, thamani yoyote. Qala ta'ala, Allah yasema mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'malun karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in dhalika huwa dhalalul ba'id. Matendo ya makafiri itakuwa ni kama vumbi lililopigwa na upepo siku ya Kiyama. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Matendo ya makafiri hayatowafaa na washirikina. Sababu gani? Ule ushirikina waliofanya, matendo yao yakafanyaje? Yakaporomoka na kule kukataliwa. Hukmu taallumi, hukmu ya kujifundisha tauhid, fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslimatin, ni lazima kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike kusoma tauhidi. Usijiketie tauhidi ya hujui. Pasipo na tauhidi huwezi kuingia peponi. Ukiwa mushrik utaenda motoni. Kwa hivyo lazima ujue tauhidi, lazima ujue shirki, ujiweke nayo mbali. Ukitaka kuingia peponi lazima uwe muwahidi, ujiepushe na shirki. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa mathwakum. Aya hii Mtume aamrishwa na Allah kujifundisha tauhidi, annahu la ilaha illa Allah, jua. Kwa hivyo sote lazima tujue tauhid, maana ndio njia ya kuingia peponi. Fa in rumta an-najata ghadan wa tarju na'iman la yasiru ila zawali na'imun la yabidu wa laysa yafna bidaril khuldi fi ghurafin awali fala tushrik bi rabbika qattu shay'an fa inna Allaha jalla anil mithali. Ukitaka kuingia peponi uwe muwahid, usimshirikishe Allah na chochote, hata katika daraja ambalo kwamba litawekwa siku ya Kiyama, daraja litawekwa juu ya